Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Yes bwana, mambo vipi? Na natumai utakuwa buheri wa afya njema. Hata mimi pia niko vizuri kwelikweli. Nimepita mtandaoni, nimeona watu wengi sana wameumizwa na ujumbe wa Hassan Mwakinyo ambao ameuandika. Wengi wameguswa kwa kile ambacho amekiandika. Ameandika maneno ya busara sana, maneno ambayo yamewagusa watu wengi na kuonyesha hisia zao kwa kile ambacho amekiandika Hassan Mwakinyo. Mwakinyo kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika, anasema: nakumbuka wazee wangu walikuwa wakali sana juu ya mambo kadhaa kadhaa nilipokuwa mdogo. Ilikuwa inaninyima sana uhuru wa kuishi maisha sawa kama watoto wengine, lakini sasa nimekuwa na kuelewa ni kwa nini walikuwa wanafanya vile kwangu. Ni namna ambavyo waliamini ingenisaidia wakati ambao hawatokuwepo. Leo hii natamani niseme asante kwa wema, jitihada na mafunzo yao. Natamani wazione hekima na busara walizotumia kunijenga leo zimefika wapi. Cha kujifunza ni kuwa kuna wakati huwezi kuelewa ni kwa namna gani wazazi wameweza kuchangia pati kubwa ya hatua za maisha yako mpaka iwe hawapo tena maishani na machoni pako. Rabi Fil wali walidaya wahamhoma kama rabiani sagir. Mwisho wa kunukuu kile ambacho amekiandika Hassan Mwakinyo. Yes, amezungumza namna ambavyo wazazi wanaweza kawa na kuulea na kukuzuia baadhi ya mambo usifanye, kumbe wanakujenga ili kesho hata wasipokuwepo uweze kujisimamia mwenyewe, lakini pia huwa wanakujenga ili uweze kupata mafanikio makubwa katika safari ya maisha yako. Na anatukumbusha kwamba wazazi ndio watu pekee ambao wakati mwingine wanaifahamu dira yako kwamba kesho utakuwa wapi na utakuwa nani. Lakini pia tumeona namna ambavyo amewakumbuka, alitamani wawepo leo hii ili waweze kuona kile ambacho alikipanda kwake kinatokea. Sasa baada ya kuandika huo ujumbe ndipo ambako wadau wengi pia wakawa wamejitokeza wakiunga mkono kile ambacho amekiandika Hassan Mwakinyo, wengine wakiguswa nao kutoa historia zao za wazazi wao, namna ambavyo waliweza kuwajenga, wengine wametangulia mbele za haki, jinsi ambavyo wanawakumbuka sana. Nikisoma baadhi ya comment, alikuwepo Mnyama Farjoni anasema, da, umenigusa sana kaka, kuna wakati namkumbuka sana Bimadha, yani mama yake. Kuna namna naona hajafanikiwa kabisa katika jitihada zake za kuniombea mpaka najipata. Hajawahi kuona mafanikio yangu, inaniuma sana, ila Allah awalaze mahala pema peponi. Leo hii nimepata mafanikio makubwa, nilitamani na wao waweze kushuhudia namna ambavyo tumeanza zero na kupata kitu. Adamu anasema, kaka, umenikumbusha mbali sana, hata mimi pia wazazi waliweza kunipandikiza baadhi ya ujasiri na kuna vitu walikuwa wananikataza. Leo hii naona matokeo ya kile ambacho walikuwa hawataki nifanye. Kwa kweli Mungu awalaze mahala pema peponi. Yasinta anasema ni true statement Champez, umenifanya nilie sana kwa hiki ambacho umekiandika, kwa sababu umenikumbusha mambo mengi sana, hususan nikimkumbuka mama yangu na baba yangu wakati wakiwa hai. Lakini yote tuendelee kushukuru Mungu na aendelee kuwatunza na kuwapunguzia adhabu huko waliko. Saifu anasema angalau hata ukiposti vitu vya hekima kama hivi huwa anakuwa na kuelewa sana Champez kuliko vile vijembe vyako ambavyo huwa unavipiga. Mungu akusaidie kwenye pambano lako lijalo uweze kupata matokeo na uendelee kutengeneza rekodi yako kama kawaida. Wewe ni Tanzania One. Sawa, comment za watu ndio hizo, wameguswa kwa kile ambacho amekiandika Hassan Mwakinyo, na mimi pia nimeona hii tushare ili tuweze kuambiana hapo, unakumbuka kitu gani ambacho mzazi wako alikusihi wakati ukiwa mdogo, leo hii kimekuja kukupa matunda katika harakati zako. Tutakutana kwenye comment, lakini tukumbuke tu kwamba tarehe 31 ya mwezi huu wa 5 mwaka 2024, Champez One Time Hassan Mwakinyo ana kibarua cha kutetea taji lake la WBO Africa dhidi ya bondia Patrick Allotey kutoka pale nchini Ghana, mpinzani ambaye ana rekodi kubwa na imekuwa ndoto ya Hassan Mwakinyo kucheza na bingwa kama huyu. Kwa hiyo uwe tayari kwa kushuhudia rekodi nyingine kutoka kwa Champez One Time. Lakini pia tuambiane hapo, unakumbuka nini ambacho wazazi wako walikusihi ukiwa mdogo na leo hii unaona kabisa kimekupa mwanga na mafanikio katika harakati zako?
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.